Tatizo la madawati katika mashule limekuwa ni sugu katika maeneo mengi. Diwani wa kata ya Kipawa yeye anasema kwamba amekuja na mpango mkakati wa kupunguza ama kuondoa kabisa tatizo hili katika kata yake.
Baada ya kuchaguliwa kuwa diwani wa kata ya Kipawa, niliamua kufanya ziara na kutembelea kata nzima kuangalia vitu vinavyoendelea kwenye kata yangu, kata ya Kipawa. Lakini niliona kuna matatizo mengi ambayo yanaikabili kata ya Kipawa. Tatizo mojawapo ambalo nililiona limenigusa sana ni tatizo la upande wa sekta ya elimu. Kata yetu ya Kipawa ina shule 7 ambao ni shule 2 za sekondari na shule 5 shule za msingi. Matatizo ambayo yanazikabili hizi shule ni matatizo ambayo yanafanana fanana. Unaweza ukakuta shule moja inakuwa ina madawati hayatoshi na shule nyingine haina madarasa, shule nyingine hazina maji na shule zingine hazina vyoo. Kwa hiyo kwa kukuta matatizo kama hayo, tuliamua kuanzisha program ambayo tumeita ni mpango wa kuboresha elimu kata ya Kipawa. Huu mpango utakuwa ni programu ambayo ina project 4 ambazo tumefocus kwenye mambo mbalimbali, tukianzia na madawati, vyoo, pamoja na madarasa, pamoja na maji. Kwa mfano, unaweza ukakuta shule ya Majani ya Chai haina madarasa mengi, yani ina madarasa machache, na pia tukipata hayo madarasa tutakuwa tunahitaji madawati. Na pia Majani ya Chai wanakabiliwa na tatizo la choo kwa sababu wana choo kimoja ambacho kinategemewa na wanafunzi pamoja na walimu.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Majani ya Chai anabainisha wingi wa wanafunzi na upungufu wa vyumba.
Kwanza kuna matatizo ya vyumba hapa shuleni, ukizingatia kwamba kuna idadi kubwa sana ya wanafunzi waliopo hapa ambao wanakadiriwa, sio nakadiria, ni wanafunzi 2400 na vyumba vilivyopo ni vyumba 14 ambavyo havitoshelezi. Kwa kawaida ni kwamba chumba kimoja kinatakiwa kuwa na wanafunzi 60, lakini kwa hapa kwetu ni 120 na kwenda mbele, yani na kuendelea. Sasa matatizo yaliyopo ni uhaba wa vyumba, la kwanza hilo, alafu uhaba wa madawati.
Badala ya sisi watoto kuja wote asubuhi ili kujenga usikivu, wengine wanakuja saa 7 mchana ndio kipindi kinaanza. Kwa hiyo mtoto ameshacheza, amechoka, wakati ni wa jua kali, usikivu unakuwa haupo. Anapoingia darasani analala usingizi, kwa sababu mtoto wa darasa la 3 na la 5 ndio wanaoingia mchana. Na badala ya kufundisha dakika 40 45 kwa kipindi, tunafundisha dakika 30 mpaka 35 ili kubana muda, wale wengine wanaoingia mchana wapate vyumba vya kuingia ili waweze kuendelea na masomo.
Mwanafunzi huyu anatuelezea madhara ya upungufu wa vyumba vya madarasa.
Hapa shuleni kwetu sisi darasa la sita tunaingia asubuhi na wengine hivi, wengine wadogo wadogo hivi wanaingia nani mchana. Hakika nani katika uhaba wa vyumba unakuta mtoto anayeingia mchana anakaa nyumbani, pengine waga anajisahau, unakuta mchezo umemzidi, kwa hiyo pia anashindwa kuja shule kwa sababu pia ukosefu wa vyumba. Vingekuwa vyumba vingi mtoto asingecheza sana. Hakika hii pia ni mojawapo ya tatizo katika shule yetu ya msingi Majani ya Chai.
Ni athari nyingi zinazowakabili watoto pindi wakaapo chini wakiwa madarasani. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Minazi Mirefu anabainisha hili.
Watoto wakikaa chini of course wanaathirika hasa katika mwandiko. Mwandiko wao unakuwa sio mzuri kama yule mtu ambaye anakaa juu ya dawati. Kwa hiyo kidogo wanaathirika. Hata hivyo wanaathirika kwa sababu mwalimu unakuwa umesimama, mtoto amekaa chini. Kwa hiyo wale katika upeo wao wa macho wa kuona, wanakuona wale vizuri ambao wamekaa juu ya madawati. Na nafikiri anapokuwa saa nyingine anafanya kitu ambacho sicho, kwa sababu amekaa chini, si rahisi kumuona kama yule ambaye amekaa kwenye dawati.
Darasani mnaweza mkakaa na vitabu visiwe vingi, na mwalimu wakati anaelekeza wa huku wa mwanzo, wa katikati ndio anaoona, wa huku mwanzo anakuwa hawaangalii yale maelekezo yaliyoko kwenye kitabu na hawayaoni yanaendeleaje, na huko mwishoni. Kwa katikati hawa ndio wanaopata maelekezo mazuri kwa mwalimu kuliko hao wa mwisho.
Mimi cha kuongezea labda ni vyoo, nasisitizia. Vyoo vile ni vichache na wanafunzi tuko wengi madarasani. Kwa hiyo na vyoo vingi sana sasa hivi vimebomoka. Kwa hiyo ni hatari kwa mwanafunzi, hata anapoingia anaweza akadumbukia ndani ya choo na kuhatarisha maisha yake.
Matatizo katika shule hizi zilizopo kata ya Kipawa yanafanana. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Airwing anaelezea zaidi.
Matatizo ya kila siku ya hapa shuleni ni kwamba tuna upungufu kwa madarasa, tuna upungufu wa madarasa 8. Vile vile tuna upungufu wa matundu ya vyoo, tuna upungufu wa matundu 36. Tuna upungufu wa maabara, hatuna maabara kabisa. Maktaba pia hatuna. Matenki ya maji pia tuna upungufu wa matenki 2. Madawati tuna upungufu wa madawati 100. Na meza tuna upungufu wa meza 48.
Shule hii ya Airwing pia ina darasa la watoto maalum. Tumsikilize kijana huyu naye akibainisha matatizo yanayowakabili.
Tatizo la kwanza hapa kitengoni, sehemu ya kulia chakula. Lingine vyoo vidogo. Kingine mabembea hatuna ya kuchezea yani.
Kufanikiwa kwa mpango huu, tunaomba wadau wengi wajitokeze katika harambee hii ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuchangia vitu ambavyo tumevisema katika kata yetu, katika upande wa sekta ya elimu. Kwa hiyo tunaomba wadau wote wajitokeze ili waweze kuchangia ili kuweza kuwafanya watoto wetu waweze kusoma vizuri na pia kuweka mazingira rafiki ili kiwango cha elimu kiweze kuongezeka katika shule zetu za kata ya Kipawa.